Hebu tuambie traffic light. Si unajua?
Traffic light naijua.
Kwa Kiswahili fasaha inaitwaje?
Zinakuwa ni barabarani kwa kuongezea gari na watu.
Ndio traffic light.
Ni traffic light.
Kwa Kiingereza?
Kwa Kiingereza itakuwa inaitwa taa nyeupe.
Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa HK Media? Leo tupo ndani ya mitaa fulani hivi ya Miembeni, tutapata nafasi ya kupiga story na washikaji ili kujua akili zao ziko vipi. Hii ni Mtegoni. Ni kipindi fulani hivi ambacho kinauliza maswali fulani ya mtego. Ni mjanja pekee ndo ambaye atapata nafasi ya kuweza kutegua maswali yetu. Naitwa Lord Kombo TZA ndani ya HK Media. Kuwa nami kuanza mwanzo hadi mwisho kipindi hiki, bila kusahau akili yako lazima ifanye kazi wewe. Twenzetu. Oi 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 oi.
Mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Upo lakini?
Nipo.
Vipi biashara hapa inaendaje kwanza?
Na biashara ndio hivyo hivyo tunakaza.
Hebu kwanza lazima watazamaji wakujue ni nani. Hebu kwanza jitambulishe kidogo.
Mimi jina langu naitwa Abdalla.
Abdalla, au sio?
Eh.
Wewe ni mzaliwa hapa hapa?
Mzaliwa wa bara mimi.
Wa bara. Kwa hiyo hapo upo kwa ajili ya biashara tu, au sio?
Hapa nipo kwa ajili ya biashara.
Sasa mwanangu, hapa kuna swali la mtegoni. Je, uko tayari?
Niko tayari.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mzee.
Hey.
Sasa ili si tikiti ile.
Ile tikiti.
Ili tikiti, au sio? Ili tikiti bwana, unaona hizi mbegu zake hizi?
Mm.
Hizi kitaalamu zinaitwa osmosis eris, au sio? Je, hizi osmosis kazi yake kubwa kwenye mwili kitu gani kinasaidia?
Kazi yake kubwa kwenye mwili. Hizo cha kwanza zinasafisha figo.
Hizi osmosis, au sio?
Zinasafisha figo.
Kazi nyingine?
Kazi nyingine hizo zinasaidia virutubishi mwilini.
Kwa hiyo hizi osmosis zina kazi nyingi sana kwenye mwili.
Kazi nyingi sana.
Shukrani sana bwana.
Asante sana.
Asante. Kuna mwanangu wa nguvu. Mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Uko fresh?
Kama kawa.
Hebu kwanza jitambulisha ili jamii ipate kukujua.
Kwa jina naitwa Mohamed Omar Juma from Pemba Chake Chake.
Bwana, jamaa wa Pemba huyo, au sio? Bwana, kuna swali hapa Simba nataka nikuulize.
Sawa sawa, wewe uliza.
Uko vizuri?
Sawa sawa.
Hebu niambie mikate ya maji, unajua?
Mikate ya maji naijua.
Hivi kitaalamu au kwa lugha ya kigeni inaitwaje?
Kwa Kizungu? Mimi sijasoma sana maana nimekimbia skuli. Labda nikwambie tu kwa jina la kawaida ninavyoitwa.
Lakini sio Kiswahili, jina la kigeni nataka.
La kigeni. Kwa Kituruki inaitwa Alhalula.
Chapati, mikate ya maji hiyo. Bwana, Alhalula jina jipya kabisa, au sio? Kwa hiyo tambua hiyo mikate ya maji kwa Kituruki Alhalula. Aisee mwanangu umetisha sana mwanangu.
Sawa sawa.
Hamna noma. Pamoja sana mwanangu. Bwana, niko na jamaa mmoja hivi kama unavyoona mtani na shati fulani hivi. Huyu miongoni mwa watu maarufu hapa Zanzibar ni. Pamoja na huyu hapa. Mambo vipi?
Mambo fresh kaka.
Acha hii yangu mimi bwana. Vipi? Hebu kwanza jitambulishe ili jamii ikufahamu kwanza wewe ni nani?
Okay, kwa jina naitwa Mohamed Vincent Mikujaila, ni mkazi wa hapa Zanzibar.
Kwa hapa hapa ndo nyumbani, au sio?
Hapa ni nyumbani kabisa.
Bwana, kuna swali linatumiza sana kichwa yani. Hebu tusaidie kujibu hili swali.
Naam.
Uko tayari?
Niko tayari.
Hebu tuambie traffic light. Si unajua?
Traffic light naijua.
Kwa Kiswahili fasaha inaitwaje?
Traffic light
Ndio.
ni taa ambazo zinaongoza, zinakuwa ni barabarani kwa kuongezea gari na watu.
Ndio traffic light.
Ni traffic light.
Kwa Kiingereza?
Kwa Kiingereza itakuwa inaitwa taa nyeupe.
Mwanangu umetisha sana.
Asante.
Shukrani. Natumai kwamba umeenjoy sana, umeburudika vya kutosha na kipindi chako kipendwa kabisa cha Mtegoni. Ni kipindi fulani hivi ambacho kazi yake ni kubwa ni kuuliza maswali mbalimbali ambayo lazima mtu mwenye akili timamu atatafakari, au sio? Naitwa Lord Kombo TZA, bila kusahau hii ni HK Media Tanzania. Kuwa nami basi next time utakuwa na mimi Lord Kombo, mnyama mnyamwezi hivyo yani.